Ninapenda kukusisitiza wewe ambaye nimekuombea kwamba unapoombewa Biblia inasema umkumbushe Mungu. Isaya 43 mstari wa 26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo sio kwamba Mungu ni msahaulifu, lakini jambo ambalo unamkumbusha linaonyesha kwamba linakugusa. Unajua hata mtoto kama wakati wote anakumbusha, mama, ni uliniahidi ile pesa fulani, mama anafika mahali anampatia pesa yake. Kwa hiyo napenda na ufahamu kwamba unapokumbusha inaonyesha jambo hilo jinsi ambavyo ni la muhimu kwako. Lakini ukiona unaomba au unaombewa na unasahau kwamba uliomba nini, maana yake umefuata mkumbo tu kama watu wengine. Mungu anasema na anataka mhojiane. Jieleze kwa Mungu vizuri. Mungu aone sababu. Mungu aguswe na sababu zako za msingi mnapohojiana za kutenda muujiza katika maisha yako. Anasema eleza mambo yako, usifiche chochote, jiweke wazi, jiweke uchi kwa Bwana, maana anakujua vyema, anakujua, ndiye alikuumba, huwezi kumficha chochote. Jieleze kwake jambo lolote linalokutesa. Huna sababu ya kuficha matatizo fulani ili uonekane barabarani, uonekane ukiabudu kwamba ni mzima, wakati unateswa na shetani, wakati unajijua unavyosumbuka katika maisha yako. Jiweke wazi kwa Bwana ili Mungu aweze kukuweka wazi na kukufungua katika maisha yako ili uweze kupewa haki yako. Haki yako inahitaji umkumbushe Bwana, inahitaji uhojiane na yeye, inahitaji ueleze mambo yako.